Wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakiwa wanawasili hapa bandarini ya jijini Dar es Salaam. Mohamed Hussein akiongozana na Ali Salim Katoro, lakini namuona hapa Musa Pimpin Kamara, yeye moja kati ya golikipa ambao amefanya vizuri sana. Mzamiru Yassin pia yuko hapa, Ladack Chasambi. Bwana, hao ni wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wanateremka hapa bandarini hii leo. Sogea pale sasa. Bwana Aishi Manula, Leonel Ateba, moja kati ya wachezaji wa Simba ambao wanateremka hapa bandarini wakitokea visiwani Zanzibar. Bwana huyu ni Fabrice Luamba Ngoma, naye yuko hapa, Valentin Nouma, lakini pia ninamuona hapa Jean Charles Ahoua, bwana man of the match huyu hapo, Joshua Mutale. Hao ni wachezaji wa Simba ambao wameteremka hapa bwana. Wachezaji wa Simba wanatokea visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa fainali kombe la shirikisho. Bwana Kibu Dennis naye yuko hapa. Kibu Dennis naye yuko hapa, moja kati ya wachezaji wa klabu ya Simba ambao wamewasili hapa bandarini kitokea pale visiwani Zanzibar. Kikosi cha Simba kimewasili hii leo kikitokea visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa fainali. Abdulrazak Hamza naye yuko hapa, beki kitasa kabisa klabu hiyo. Bwana Yusufu Kagoma naye yuko hapa. Au ni wachezaji wa klabu ya Simba wakitua hapa bandarini wakitokea pale visiwani Zanzibar. Bwana Shomari Kapombe naye yuko hapa akipata picha 1 2 3 na mashabiki wa klabu hiyo mara baada ya kutua hapa ama mara baada ya kuwasili hapa bandarini. Huyo ni Shomari Kapombe naye akiwa ametua hapa. Ni moja kati ya wachezaji ambao wameweka rekodi kubwa sana kwa sababu kufika kitendo cha kufika fainali ni kitendo kikubwa sana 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 sana. Bwana, kituo kinachofuata ni Singida Black Stars kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tarehe 28, lakini mchezo wa nusu fainali kombe la FA siku ya tarehe 31. Hayo ndiyo mapokezi ya wanasimba wakiwa wamefurika hapa bandarini kuja kukipokea kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambacho kimewasili hapa. Kwa pamoja tukiwa na sisi Kishamba Media tukitokea pale visiwani Zanzibar ambapo tulikuwepo pale na tumekupa matukio mbalimbali ambayo yamejiri katika mchezo huo. Kwa namna moja ama nyingine mambo yakuwa ni mazuri kweli kweli. Klabu ya Simba imerudi na medali ya kafu kwa sababu wao ni washindi wa pili wa klabu wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli, kikosi kimetua salama jijini Dar es Salaam kikitokea pale visiwani Zanzibar. Bana, umati umekuwa ni mkubwa wa mashabiki kiwa wamekuja hapa, umati ukiwa ni mkubwa sana. Hivi ndivyo wanasimba walivyojitokeza hapa bandarini kuja kuwapokea wachezaji wao, kuja kuwapokea wapambanaji wao. Bwana, watu wamesimama juu kabisa, watu wamekusanyika juu kabisa. Bwana, chuma ya Simba, magari ya Simba ndio hiyo tayari, wachezaji wameshapakiwa. Unaona Simba wakiwa hapa wanaburudika kwa sababu ya kile ambacho kimefanyika siku ya jana na bwana, kinachofanyika hapa ni burudani ya wanasimba ambao wamekuja hapa kwa ajili tu ya kuja bwana, vibe hapa limekuwa ni kubwa kweli kweli. Bwana, kinachoimbwa hapa nani bondia, na huyu anayeimba ni shabiki wa klabu ya soka ya Yanga kutokana na kile ambacho kilitokea pale uwanjani, Musa Pimpi Kamara kuweza kushikana mashati na bwana, huo ni utani wa jadi wa Simba na Yanga ambao unaendelea hapa bandarini. Watu wanasema Kamara ni bondia, Kamara ni bondia, lakini yote kwa yote, huo ndio utani wa Simba na Yanga ambao unaendelea hapa bandarini. Klabu ya soka ya Simba tayari Imeshatua hapa visiwani, hapa bandarini, ikitokea pale visiwani Zanzibar. Mambo ni mazuri kweli kweli. Yote kwa yote bwana, watu wametua hapa na bendera zao, wametua hapa na bendera za Simba, wametua lakini pia na medali zao za kafu wakiwa kama ni washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Umati ni mkubwa kama unavyojionea, mapokezi yamekuwa ni makubwa kweli kweli. Ni nadra sana kwa klabu kufika hatua kama hii, hususan klabu za Tanzania imekuwa ni nadra sana kufika hatua kama hii ya fainali. Mwaka wa pili sasa nchi yetu inapeleka fainali klabu zetu. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli. Hivi ndivyo klabu ilivyowasili hapa katika bandari ya Dar es Salaam na ikijiandaa hapa kuondoka. Bwana, watu ni wengi kweli kweli, wamekubali kusimama juu, kila mmoja akichukua simu yake na kuweza kupiga picha za kumbukumbu. Hakika kumbukumbu bana, tumekuja kuipokea Simba Sports Club ikitokea pale visiwani Zanzibar. Bana, mapokezi ya mashabiki kwa klabu yao ambayo imewasili hapa bandarini ikitokea pale visiwani Zanzibar ni makubwa kweli kweli, kama unavyojionea umati wa mashabiki ukiwa umekusanyika hapa bandarini. Umati ni mkubwa kweli kweli kuja ukipokea klabu ya soka ya Simba ikitokea pale visiwani Zanzibar, ambapo jana walicheza mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika na matokeo ya jumla ya mchezo wa home and away yakiwa ni magoli 3-1, Simba Sports Club akipoteza dhidi ya RS Berkane, ubingwa kwenda kwa RS Berkane, ambao umati wa Tanzania pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba walivyokusanyika hapa bandarini kuja kuipokea klabu ya soka ya Simba. Bwana, umati ni mkubwa kweli. Hivi ndivyo mapokezi yalivyofanyika kuja kuipokea klabu ya Simba ikitokea pale visiwani Zanzibar. Bwana, Simba imerudi na medali ya shirikisho. Watu wanajiuliza, we msimu huu umemaliza na nini? Simba amemaliza na medali ya shirikisho bwana, kama mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Haya ni mapokezi makubwa kweli kweli, na ni mapokezi ya kihistoria kwa sababu kilichofanyika jana ni kitu kikubwa sana pale uwanja wa New Amaan Complex. Basi ya Simba ni hiyo hapo tayari ikiwa imeshawasili hapa kuwachukua wachezaji, na wachezaji tayari wameshaingia ndani ya basi hiyo na tayari kuelekea katika makao makuu ya klabu hii ili kujiandaa na mambo mengine. Wenyewe wanakuambia focus inabakia kwenye ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB. Siku ya tarehe 28 wanacheza ligi kuu dhidi ya Singida Black Stars, lakini siku ya tarehe 31 watacheza nusu fainali ya kombe la CRDB na Singida Black Stars. Kwa hiyo focus yao wenyewe ndio imebakia hapo, na hao ndio mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiwa hapa bandarini jijini Dar es Salaam.